Sogea Corazon tena, bado anachekecha, jaza cross inazuiliwa, lakini mpira ambao unaonekana kuna tuone hii. Jaza mpira mkubwa ndani huku kwenye box, upande wa pili imeanguka, jaza tena kwa mara ya pili, mali ipo juu juu huku, nafasi wakataliwa mpira kwanza, kaya mara mpira wa pili bado kwenye nafasi, jaza mpira pila kule kule ndani katika eneo la hatari, nafasi ndani kule in! Hapa kwa hakika monja sali uwaonji mara moja, wakati ambao golikipa Rita Okareko wakati huo anashangaa tu, macho yamewatoka Yanga Princess, hawaamini kile ambacho anakiona. Wamepelekewa pumzi ya moto mapema katika mchezo, wamewaambia walipoificha ni wapi. Ilianzia hapa katika mpira wa ikabu, walikwenda kusukumizwa mara kwa mara, wakaenda kujaza mpira kwanza umekataliwa,
Bao la Simba Queens likifungwa na mchezaji jezi nambari 20 Jentrix Shikangwa.
kajaza tena kwa mara ya pili, lakini bado wakawa wanagoma kukubali kuonyesha walipoificha. Lakini kwa mara hii ya tatu wakasema hii hapo tumeifichia hapa, na Jentrix Shikangwa kutokea nchini Kenya ndiye ambaye anakwenda kuwapa bao la kwanza Simba Queens katika mchezo wa Kariakoo Derby wanawake duru ya pili. What a header! Akaenda kuruka kwa kichwa mbele ya Nigeria. Kwenye benchi la ufundi huenda angekuwepo pia, angeweza kuongeza makali. Jambo cross ndani huku, nafasi Shikangwa! Wow! We wacha hiyo, achana nayo hiyo, utaumia vibaya sana wewe. Rita Okareko haamini ambacho nakiona. Viongozi wa Simba Queens tabasamu Tanus, mashabiki wa Simba Queens wanafurahi. Kipindi cha kwanza ni kama vile wanajilia pweza gizani, wanasakata mayenu, ukija kichwa kichwa unachukua unaondoka zako.
Bao la pili kwa Simba Queens likiwekwa kimiani na mchezaji jezi nambari 25 Jentrix Shikangwa.
Yanga Princess wamekwenda kuingia kwenye engo ambazo ni mbaya. Kazi ilianzia kwa Fasila Odhiambo. Tazama technical ability nzuri sana, control mujalab, umaliziaji wa kigaidi mno kwa Mburundi huyu, kwa Mkenya huyu Jentrix Shikangwa. Tazama ile control ya kwanza nzuri kweli kweli, akaenda kunyoosha msuli wake, bonge moja la bao. Simba Queens wanatangulia mabao mawili, mashuti mawili langoni. Shikangwa performance ya hali ya juu. Nafasi J9 kwenye box huko amekataliwa na mwamuzi, anasemaje? Ni foul. Alikuwa ni beki wawili, lakini wa mwisho alikuwa anaenda kumzuia kabisa kutofunga bao kwa jinsi ambavyo alipokuwa Brice Zanga wa Cameroon, kwa eneo ambao alivyokuwa, alikuwa the last defender. Kuna kadi ambayo imetoka. Christopher Onyinyechi yuko nyuma mpira. Loti ndani kule, kwa mambo wa juu, mali bado kwenye nafasi ndani, nafasi bado. Onyinyechi in! Yanga Princess wanafuta sifuri, wanaandika moja kwenye ubao wa matokeo. Kazi ilianzia hapa, gonga mwamba tambua panya ule, lakini mpira wa pili ukambamba papato papato, mpira kumkuta kwenye nafasi nzuri sana, wanakwenda kujaza ule mpira ndani ya kamba. Kipindi cha pili Yanga Princess wanaandika bao. Tisia na Busa